Sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana,
Naomba usimame hapo.
napenda nika nawe si.
Mtu yote asitoke nje, naomba usimame hapo ulipo. Sikiliza nikupe maelekezo haya. Na leo nadhani itakuwa mara ya mwisho ya watu kuwa hai au kuondoka duniani. Mungu amenipa maandiko mawili na baadhi ya watu hapa kanionyesha mazingira yao namna alivyo. Tuna Roho Mtakatifu, lakini tuna watu ambao wamejazwa mapepo na uchafu ndani yao kwa sababu ya tabia zao. Nikajisikia machozi kushuka kabisa. Msipomwelewa Mkwama, Mungu ataleta mtu. Lakini hii ni another chance. Mungu ameleta kwa mara nyingine. Nisikilizeni. Ufunuo 2 mstari wa 5. Usifungue Biblia. Nisikilize. Inasema, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako mahali pake usipotubu. 22:12 Ufunuo inasema, tazama naja upesi, na malipo yangu yako pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kitu ambacho Mungu alikuwa ananiambia hapa, tunahitaji toba ili tubadilike. Tusipotengeneza tutakufa, hatutaweza kuwa salama. Wakati Mungu anaonyesha hizo picha za watu na majina yao, nikasikia kuumia sana. Watu wamekaribisha uchafu ndani. Sio wote Roho Mtakatifu, ni uchafu ambao uko ndani ya watu. Hii ni nafasi ya mwisho kuja kutengeneza hapa. Nikianza na wewe Flora. Flora yuko wapi? Mnamuita si Lodo si nani? Tengeneza hapa. Una mchumba si rasmi kwako. Mtawachomoa wote msipochomoka. Unajiona we ni binti, una mtu na unafanya masharti naye, unazini naye, sogea hapa mbele. Hii ni nafasi ya mwisho. Mtataje majina. Una mtu unazini naye, unafanya naye uasherati, sogea hapa mbele. Tutakusahau. Pastor aliongelea mambo ya wafiraji. Wakorinto wa kwanza 6:9. Wako wanaume wanaofanya hivyo vitu ijapokuwa wameokoka. Una tabia hiyo, sogea hapa. Ukinionea aibu mimi, Mungu atakushughulikia. Na utaiandika hii tarehe ya leo. Nasema una hiyo tabia, sogea hapa mbele. Unauona moto unaowaka ndani yako huu, utakuchoma. Utakuchoma. Una mahusiano na mtu kinyume na Mungu, sogea hapa. Unalipiwa kodi, umepewa pesa kwa ajili ya msingi wa biashara kinyume na mpango wa Mungu, sogea hapa. Nitawachomoa. Pendo, sogea mbele. Sogea hapa. Angel, sogea hapa. Angel, unanisikia? Sogea hapa. Mungu atusaidie.
Watu wataenda kubadilika na watakuwa watu wakubwa na watakuwa watu wazuri kuliko kawaida. Ni mazingira yamekubana ukaamua kujihalalisha. Ngoja niwe hivi. Yes. Kijana hapo sogea. Hapo unachezea simu. Sogea. Unajiona hauko sawa na Mungu, sogea mbele. Hata kama kuna mawasiliano yanaendelea ya mahusiano kinyume na Mungu, kinyume na mchungaji, sogea hapo mbele. Kuna kitu kinaenda kuzaliwa, ukijikaza mtakuja kuniambia kwenye hili kanisa kwamba siku hiyo kuna mtumishi alikuja.